Tofauti. Hivi sasa ndugu mgeni rasmi wa hafla yetu ya uzinduzi wa mashindano makubwa ya kuhifadhi kitabu kitukufu cha Allah Tabaraka wa Taala, tunakwenda katika tukio jingine ambalo ni la ugawaji wa zawadi kwa mabalozi bora ambao na wao wanashiriki kukitumikia kitabu cha Allah Tabaraka wa Taala katika namna ya kuhabarisha umma wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, unapouona uwanja wa Mkapa ambao idadi ya wanaoingia ni takriban watu 60,000, unajaa na unatapika. Kwanza ni baraka na utukufu wa Allah Tabaraka wa Taala, lakini baada ya hapo ukiwatafuta binadamu ni hawa wadau. Wadau ambao kwa vyombo vya habari wanavyovihudumia, wanavyovimiliki, wamekuwa ni wenye kusaidia kuushawishi umma wa Watanzania, kuuhabarisha kutokea siku ya leo uzinduzi unafanyika. Tukio hili linarushwa live na vyombo vya habari vya TV, lakini pia bloggers mbalimbali za online ambazo baadaye nitaenda kuzitaja, na hawatolala mpaka litakapokuwa hitamu yake katika siku ya tarehe 24 mwezi wa 3 mwaka 2024 katika uwanja wa Mkapa. Taasisi ya Al-Hikma Foundation imekuwa na tabia ya kuthamini mchango wa hawa watu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, man sania ilaikum ma'rufan fakafiuhu, mtu akikufanyieni wema mlipeni. Fa in lam tajidu ma tukafiuhu fad'u la, na ikiwa hamna cha kumlipa basi muombeeni dua. Na hii ni ishara ya uungwana wa kibinadamu. Unasifu panapostahiki kusifu, unapongeza panapostahiki kupongeza, lakini pia unakumbusha panapostahiki kukumbusha. Taasisi ya Al-Hikma hakika imekinai kwa mwaka uliopita mpaka leo juhudi na jitihada za watu hawa katika kushirikiana nao kuuhabarisha umma wa Tanzania, na hatimaye tumekuwa na mafuriko ya watu kwa kiasi kikubwa sana katika uwanja wa Mkapa, na muda mwingine unakuwa hautoshi kabisa, na watu wanaenda kujaa katika uwanja wa Uhuru almaarufu kwa maneno ya vijana wa Kariakoo, shamba la bibi. Kwa hivyo leo unawatunuku zawadi, na zawadi zao ni tuzo. Kuna watakaopata tuzo, lakini pia si tuzo peke yake, na bahasha kidogo zitakuwa zinatofautiana bahasha hizi unene wake kwa jitihada ambayo imekuwepo katika mitandao hii. Lakini wengine watapata cheti, lakini si cheti pia na bahasha ambayo itakuwa imenona kwa kiasi cha jitihada zao. Wa kwanza tunaanza na TV bora ambazo hakika zimefanya jitihada kubwa kuyatangaza mashindano haya tangu yalipozinduliwa rasmi ndani ya ukumbi huu mwaka jana na mpaka yalipofanyika. Channel 10. Ndugu zetu wa Channel 10 wao wameshika nambari 3, watapata cheti. Tunaomba wasogee hapa, lakini si cheti, pamoja na shilingi 200,000 za Kitanzania. Sheikh Talib Ahmad, tunakuomba uje utoe cheti kwa ndugu zetu wa Channel 10. Sheikh Talib Ahmad, imam wa Masjidul Huda, lakini pia ndio mudiri wa markazi ya Al-Huda, si hivyo mjumbe wa jopo la mashekhe wa Kiislamu Hayatul Ulama Tanzania. Walioshika nambari 2 ni Mahasin TV, wao wanampata katika mazingira hayo, na wao pia wanapata tuzo na bahasha iliyonona ambayo yenyewe imeongezeka shilingi 200,000 nyingine, jumla ni 400,000 za Kitanzania. Ninamuomba Sheikh Chizenga, mjumbe wa Baraza la Ulama BAKWATA Taifa, aje akabidhi cheti pamoja na bahasha ya ushindi wao.
Shukran Sheikh Chizenga. Asanteni ndugu zetu wa Mahasin TV na walioshika nambari 1 kwa ubora wao, ukarimu wao na jitihada zao, ambao leo wanaongoza kuyarusha mashindano haya live ndani ya ukumbi huu ni ndugu zetu wa ZBC2, wema unaoendelea. Tunakuombeni msogee katika stage yetu, kaka yetu Edward Mpogoro aje awakabidhi ndugu zetu wa ZBC2 zawadi yao hiyo. Waandishi wa habari wanajua kucheka maskini, sio kama watoto wetu wale, manake wao picha wanazipiga wao. Naam, asante mkuu wetu wa wilaya kaka yetu Mpogoro, lakini pia asanteni ndugu zetu wa ZBC2 wema unaoendelea, ambao mmewakilishwa na ndugu yangu Jafar Mponda Alhaji Kichele. Sasa hivi ni nafasi ya bloggers TV za online ambazo nazo zinashiriki kwenye jambo hili, tena si za Kiislamu. Nambari 3 au mshindi wa tatu ni ndugu zetu wa Michuzi, bloggers ya Michuzi. Tunakuombeni msogee hapa ili mje mjinyakulie zawadi yenu ya cheti, lakini pia shilingi 200,000 za Kitanzania. Tunamuomba ndugu yetu Dr. Ali Asa aje awakabidhi cheti chao cha ushindi na bahasha ya shilingi 200,000. Ndugu yetu Ali Asa, sogea uje uweze kupata cheti cha ushindi pamoja na bahasha ya shilingi 200,000. Hao ni ndugu zetu wa bloggers ya Michuzi TV Online. Wanajitahidi kweli kweli, kuanzia leo hawalali. Walioshika nambari 2 ni Muungwana, Muungwana TV. Kweli waungwana, hawayatupi mashindano yetu. Sheikh Hamid Abdallah Muhimbulage, naomba usogee katika stage kwa ajili ya kutoa cheti. Mheshimiwa mgeni rasmi, Sheikh Hamid ni khiriji wa Chuo Kikuu cha Kiislamu cha Madinatul Munawwara, lakini mimi ni mlezi wangu katika kunifundisha dini katika masomo ya sharia. Ametabahar mirathi katika Uislamu, utafikiri alikuwepo wakati Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akifundisha. Na watatu ni ndugu zetu wa Classic, ndugu zetu wa Classic ambao wao wanajinyakulia tuzo na shilingi 400,000 za Kitanzania, shilingi 400,000 za Kitanzania. Ninamuomba asogee mbele yetu Sheikh Alhad Musa Salum, Doktor, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, aweze kuwakabidhi zawadi yao. Takbir! Ndugu yetu Mheshimiwa mgeni rasmi Dr. Alhadi Musa Salum, pamoja na majukumu mengi alionayo, lakini hatutupi mkono kwenye mambo yetu haya kwa mazingira yeyote ambayo tunamwalika anashiriki pamoja nasi. Allah muhifadhi na amlinde na kila shari. Na sasa ni bloggers za Kiislamu, bloggers za Kiislamu na wao hawalali kuyatangaza mashindano haya, na watatu ambao wanajinyakulia cheti na shilingi 200,000 za Kitanzania ni Adelink. Ndugu zetu wa Adelink wao wanapata cheti na shilingi 200,000. Sheikh Abdul Wakati, sogea katika stage, mjumbe wa Hayatul Ulama Tanzania, imamu mkuu wa msikiti wa Taqwa Ilala Bungoni, lakini pia mufti wa Ilala, anatoa cheti pamoja na zawadi kwa ndugu zetu wa Adelink.
Wanaofuatia sasa hivi ni Saimu Gwao, Saimu Gwao TV Online. Mashallah, ni mtu machachari sana sana sana, yaani katika majambo ya dini ndugu yetu Saimu Gwao na vijana wake wako mbele kwa jitihada kubwa sana, hawajatupa mkono kwenye mashindano yetu kila mwaka. Wana tuzo na shilingi 300,000. Sheikh Nasir Amru Nasir, sogea katika stage kwa ajili ya kutoa tuzo, kadhalika shilingi 300,000 kwa ndugu zetu wa Saimu Gwao TV Online. Mheshimiwa mgeni rasmi Sheikh Nasir Amru Nasir ni khiriji wa fani fakati ya sharia katika Chuo Kikuu cha Kiislamu Madinatul Munawwara, ni shekhe wangu katika dini, lakini pia ni mjomba wangu kwa damu. Leo nimepata bahati sana, mashekhe zangu walionilea kiimani na waona wote wako hapa. Na wa kwanza katika bloggers za Kiislamu ni Mtoro TV, Mtoro TV Online. Wao wameshika nambari moja. Wao wameshika nambari moja. Wasogee hapa watu wa Mtoro TV Online, wanajinyakulia tuzo na shilingi 400,000 za Kitanzania. Sheikh Muharram Mwaita, naomba usogee katika stage kwa lengo la kutoa tuzo. Sheikh Muharram Mwaita ni mhitimu wa fani ya sharia ya Kiislamu katika Chuo Kikuu cha Jamiatul Imam kiliyoko Riyadh, na ni mjumbe wa Hayatul Ulama, lakini pia ndiye msimamizi wa Afrika TV Swahili. Naam. Shukran sana. Allah akulipeni kheri, akubarikini na akupeni nguvu zaidi ya kuweza yatangaza mashindano haya, na aziandike jitihada zenu katika mizani ya mema yenu kesho yaumul qiyama. Lakini si hivyo, akuzidishieni sana baraka katika utendaji wenu wa kila siku, muendelee kuhabarisha umma wa Kitanzania, si tu katika masala ya Qur'ani, lakini mambo mengi ambayo yanaleta manufaa kwa Watanzania. Na baada ya hilo sasa.